Kwanza niwape hongera kwa maandalizi waliofanya mpaka kuhitimisha hii sherehe. Niwape hongera viongozi, wamejitahidi sana. Tumeona surprise baadhi ya mambo kama baruti na vitu vingine, wamejitahidi. Kwanza niwape hongera, wamejitahidi sana.
Pengine kwa sajili ambazo wamezifanya, unaiona Dar es Salaam Young Africans ikifikia mafanikio makubwa pengine labda msimu kuliko msimu uliokwisha?
Usajili waliofanya ni mzuri, ila sasa tatizo litakuja kwamba kipindi yupo Fiston Kalala Mayele na kipindi kama hiki, sidhani hata mashabiki, kuna baadhi ya mashabiki wamepoa sana kwa sababu Yanga ya misimu miwili na hii, mi mwenyewe sio ile ambayo nilikuwa naiona, kwa sababu nikiangalia, yani japo hakikupangwa kile kikosi ambao ni 11, lakini unajua kuna quality fulani ambao kidogo Yanga wameipoteza. Kuna baadhi ya wachezaji wamepotea kama Bangala, Shabani Juma hawajaonekana. Kwa nadhani kuna vitu havitakuwa sawa.
Unahisi unaweza ukafurukuta kwa watani zako kwa msimu huu kwa namna ambavyo wamefanya na nyinyi mlivyofanya kwenye usajili?
Yani mpaka dakika hii, yani nikisema na sitosema tena, Simba msimu ni bingwa kwa sababu usajili ambao wameufanya viongozi hatuwadai. Yani kuanzia jezi, kwa maana hizi jezi ni za ubingwa, yani msimu huu hatuwadai.
Wanasema wao wanaboresha kikosi, nyinyi mnajenga, kwa hiyo ni vitu viwili tofauti.
Sasa nataka nikwambie wewe tu, mimi na Yanga, yeye kasajili sana kuzidi hata mimi ambao kwamba nimeacha wachezaji wengi. Ni mimi nimesajili wachache. Kwa sababu gani? Mimi najazia, na ndio maana wachezaji wale ambao nimefika nao robo finali ni nao. Yaani ni baadhi tu ambao nimewachomoa. Yeye kasajili wachezaji wengi mpaka dakika hii na wamezidi wa kimataifa 15. Mimi bado sijafika level hiyo. Kwa mimi mpaka sasa hivi mimi ni bingwa msimu huu. Mimi ni bingwa brother.
Nungu Nungu Master ndio mmekuja kumwaga leo nini? Maana naona mmekuja na jezi zenu za Simba. Nungu Nungu Master huyo.
Ya, nimekuja kumwaga Jonas Gerard Mkude kwa sababu Ally Kamwe, sisi kama Simba tulikuwa tunahitaji tarehe 6 Jonas Mkude awepo, lakini kwa sababu amekataa tukaona sio vema kuto kumwaga mtu ambaye amekaa miaka 15. Manake ni mwanafamilia, tukaona ngoja tuje, tumekuja na bahati nzuri tukasema tutajipiga na umaskini wetu tukae VIPB pale, yani mradi tu hata akiwa anatoa pasi tuwe tunazishuhudia kwa macho.
Shuhudia Pasi biliani.
Ni kweli Mkude amekosa namba kwenye kikosi cha Simba?
Siwezi nikaongelea sana swala la Jonas Gerard Mkude kwa sababu viongozi ndio waliamua, japo ile thank you mpaka sasa hivi huwa inatustua, ila kuna muda inabidi tukubali kwamba ni maisha, kuna maisha baada ya kazi. Kwa hiyo ile ni kazi, lazima tuheshimu taasisi ya Simba kwamba ilifanya ni sahihi, ila mpaka sasa hivi huwa tunaumia. Yeah.
Ngoja nimsaidie.
Tunaweza kusema kwamba thank you ya Mkude ni kosa sasa ilifanyika.
Sio kosa. Unajua Jonas Mkude ni mchezaji wa muda mrefu Simba, na labda kuna kamgogoro kalianza muda mrefu kidogo. Ako kamgogoro kidogo, waliona kwamba haitakuwa performance nzuri kwa Mkude kucheza uwanjani akiwa na kitu moyoni. Wametumia tu busara yenye akili ya kuto kusababisha kiwango cha Jonas Mkude kiharibika. Jonas Mkude kwa Tanzania hii hakuna type yake. Hakuna type ya Jonas Mkude. Labda at least kidogo kuna Faisali na yule wa Singida nani Ngoma, si ndio hivyo?
Bruno Gomes. Kagoma.
Kagoma. Umeona? Kwa hiyo Mkude, mimi binafsi thank you ya Mkude ilinishtua. Mkude ni mchezaji mkubwa sana. Bongo kama nilivyozungumza, narudia tena, hakuna namba 6 kama yeye.
Kwa hiyo kuna pengo sasa pale Simba baada ya Mkude kuondoka.
Pengo hakuna kwa sababu kuna wachezaji wa kigeni wengi ambao wanakuja Tanzania. Umeona? Kwa Tanzania tuna pengo kwa timu yetu ya Simba. Kwa wachezaji wa Tanzania wa ndani, pengo la Mkude lipo. Sababu hakuna mchezaji wa Tanzania mwingine anaweza kuja kuziba lile pengo. Ndio maana sisi tukaamua leo tuje kumpa thank you Mkude. Sababu nilimsikia Ally Kamwe akasema kwamba hatuwezi kuwaruhusu Mkude aende kwenye tamasha lao. Tukaona sisi kama wapenzi wa Jonas Mkude, Jonas Mkude mwanafamilia, amecheza Simba takriban miaka 15. Tukaja leo hii kumpa thank you. Na kweli tumeshuhudia thank you zake. Amepiga pasi maridadi, pasi nzuri, pasi za udambu udambu, pasi biliani tumeziona. Kwa hiyo Yanga wamefaidika kiasi kikubwa sana katika msimu huu, usajili wao mkubwa Jonas Mkude.
Bwana.
Usajili mkubwa sana. Kidogo anafuatia na yule Max. Leo mimi nimeangalia mpira. Nilitulia tuli kuangalia mpira. Nimemwona Max, nimemwona Mkude, nimemwona Kibabage. Kibabage naye kidogo namuona ni mchezaji wa kupanda na kushuka, mchezaji wa kumiminika. Kwa hiyo yani kitu alichokifanya Mkude leo mimi nimeenjoy. 40,000 yangu imeenda kihalali.
40 yangu leo imeenda kihalali. Mkude kweli leo kanifurahisha.
Vipi kuhusu namba 6 Skudu Makudubela kutoka pale Afrika ya Kusini?
Skudu kwanza ni mchezaji mzuri, sawa. Tuongee football, ni mchezaji mzuri, lakini yule ni ball dancer. Nikizungumzia ball dancer, Yanga walitafuta testa tu ya kupata furaha. Ile ni testa ya furaha, ile sio testa ya ubingwa. Skudu ni mchezaji ambaye anajua kuchukua mpira na kuchezea muda wote. Umeona udambu tunamaanisha. Ile ni testa ya Bernard Morrison. Kwa walivyoona Morrison anaondoka wakamleta Skudu. Umeona? Lakini sio mchezaji useme amekuja kubadilisha matukio Yanga. Skudu timu yake imeshuka daraja. Nikaja kumwaga Jonas Mkude. Kweli Mkude ni mchezaji ambaye Tanzania hii wako wawili tu. Mmoja anacheza Singida, mwingine ndio huyu sasa hivi kaenda Yanga. Tumewapa mchezaji mwenye quality ya hali ya juu, mchezaji ambaye kweli kwa sasa kwa hali ya Yanga ambao wanaelekea, Mkude atawasaidia. Mkude atawapa nafasi ambao wao wanaitarajia. Kweli ni namba 6 ambaye hana mpinzani. Kwa hata Yanga pale hana mpinzani. Kama leo kama mlikuwa mnaangalia mpira vizuri, amepiga pasi mbili maridadi kabisa. Moja imekuja moja kwa moja kwa Kibwana. Pasi nzuri.
Yaani umesikia?
Kibwana hajateteleka, pasi kaipokea kwa utaratibu. Nyingine imeenda moja kwa moja kwa Skudu. Umeona kaipokea vizuri. Kwa hiyo Mkude, yani leo nimeenjoy kwa sababu nimekuja kumwangalia Mkude na wananchi wameshinda sawa, lakini tunawasubiria. Safari yao tunaisubiria Tanga. Naomba wasije wakatukimbia kwa sababu nilichokiona leo. Naomba mwalimu uje tarehe 6 uone kitakachofanywa kingine.
Wewe unasemaje baba na mwana?
Kingine kije kufanywa tarehe 6.
Ngoja kwanza huyu hapa baba na mwana anasemaje kwanza naye?
Ya kwanza ndo naamka sasa hivi, namshukuru Mungu tumepata burudani. Unajua sisi wapenda mpira eh? Nadhani tunakutana popote pale, ya tunapenda mpira. Kiukweli bwana, wananchi walijiandaa vizuri. Ukiachana mpira, maandalizi yao kwenye baruti bwana, wamejitahidi. Yaani ukiachana bwana, tuwape pongezi. Kwanza hebu piga makofi bwana. Kwenye baruti bwana.
Huyu mtu wa football, yani huyu azungumzi mapenzi, anazungumza football.
Kwenye baruti ukiachana mpira, kwenye baruti bwana, wananchi mmejiandaa vizuri. Kwanza nawapa pongezi. Pili, nilikuja kumwangalia bwana Skudu. Bwana Skudu bwana, kiukweli kwangu mimi hajanivutia, labda Max. Huyu Max bwana, nimejaribu kumwangalia, ana kidogo ana uchama chama fulani hivi. Yaani ana uchama chama fulani hivi.
Sasa sikia baba na mwana, sikia.
Huyu bwana Max ndio.
Hapa hapo unajua kitu kimoja, unapozungumza hapa manake unazungumza na taifa kubwa na watu wakubwa sana wanaenda kufuatilia. Hapa tunataka tuzungumze Simba nafasi ya 4 Ngao Jamii, Simba nafasi ya 6 Mapinduzi, Simba na amesha finali. Sio unanielewa? Mimi nazungumzia talent ya Mkude na ugomvi wa Mkude. Si umeelewa? Mimi nazungumza kama Okwa alitoka kwenye vyombo vya habari akazungumza, akasema Simba viongozi ndio wanapanga wachezaji. Ndo naamini kama Jonas Mkude anayekuwa benchi na Nasoka Pama au na Sawadogo, naamini kwa viongozi wa Simba walikuwa wanapanga wachezaji. Hiyo ndo tafsiri yangu kubwa sana. Huyu anazungumza mtu kama Yusuf Kagoma. Kwa sababu tunazungumza katika daraja. Yaani Jonas Mkude daraja lake kwa wachezaji wa kibongo. Mimi nakwambia kweli. Wakina Sure Boy, Mudasiri, wakina Mzamiru Yassin, wakina Faisal ndo daraja lake. Lakini kina Yusuf Kagoma ndani ya mwaka mmoja anavuma, hauwezi kusema mchezaji. Mkude ndani ya miaka 15 katika nchi ya Tanzania anacheza na ubonda. Hakuna namba 6. Huyu anatakiwa niambie namba 6 gani ambaye amezidi Jonas Mkude. Mafanikio na kubonda ndani ya Tanzania. Lakini tuzungumze mapenzi kwa sababu yuko.